Katika kutatua shida zinazowakumba. Nyoro amehoji kuwa kamati ya bunge ya bajeti itahakikisha kuna ugavi sawa wa rasilimali ili kuafiki maendeleo kila eneo la nchi bila ya ubaguzi kwa misingi ya vyama. Amesema haya katika hafla ya uzinduzi wa madarasa yaliyojengwa kwa ufadhili wa mradi wa CDF katika shule ya upili ya wasichana ya Khwisero, kaunti ya Kakamega.
So as a country, we have to keep on demolishing the static barriers of ethnicity and tribalism, because Kenya is one united country, and I'm sure that is the direction we are headed. And therefore, even in the allocation of resources, tunaweka kwa utaratibu Wakenya wote wapate kubenefit.
So inafika mahali kama kuna hii mswada iko bunge ya Social Health Insurance Fund imetoka katika serikali, mimi kama mjumbe naunga mkono na mimi ni mjumbe wa upinzani. Kwa sababu mswada inasema nini? Mimi nalipwa pesa mingi, nikatwe pesa mingi, ndio wewe ambaye hauna chochote ukienda hospitali utibiwe bure. Unasikia hiyo maneno? Ule mtu anapata pesa mingi akatwe pesa mingi, na yule ambaye hana alipiwe bure.
Ya kwamba mambo ya taxation na mambo ingine tunafanya public participation na hawa wananchi. Shikani kwa maana nyinyi ndio kiatu inafanya nini? Inauma. Tukienda namna hivyo tutaenda kwa njia mzuri.
Na ninasema hivyo kwa sababu we talk to His Excellency the President kwamba we will go through the pain, but let us make stealing of public funds a very, very terrible crime to commit in this country. Kwa hivyo wale wezi kwa county governments, wezi in the national government, the days ahead are terrible days. Hatuwezi kutoa taxes through the nose na nyinyi muwe hapo kazi yenu kusiphon mkikula hizo taxes. We are going to make it hard even through laws in parliament.
Nikaambia nyinyi 2017, let us amend the constitution for the retiring young men in politics. Tusipopindua hii katiba, huyu Uhuru atasumbua sisi. I said, nafikiri Kenyans walisikia. When I said tubadilishe katiba, tuangalie President Young akiretire, tumuengage na tuweke ka clause ya kwamba he cannot come back to politics. Watu wakasema mimi nasema hivyo, labda mimi ni rafiki ya Uhuru, nataka tubadilishe katiba. Because our president retires with a lot of friends and with a lot of money. Sasa hii mtu anampa serikali ya Kenya Kwanza kichwa ni huyo Uhuru Kenyatta.
This is.
Tusonge mbele ambapo kaunti ya Mombasa imepiga hatua muhimu katika